Mwambie mama afisa elimu anajua. Matokeo mmeyaona? Tumeona uwezo wa kufanya matokeo mazuri tunao, lakini nia ya walimu ya kuwa na matokeo mazuri pamoja na viongozi wenu wa halmashauri tunayo na walimu wanayo, lakini na sababu ya mwakani kuwa katika kundi la 10 bora kitaifa tunayo. Na njia ni moja tu. Ukiangalia picha ya The Hard Way, chini wameandika the only way. Yaani hakuna namna, lazima tupite njia hii ili tuingie 10 bora ya hili taifa mwakani. Kama sahizi tuwe na matokeo ya 10 bora, ni lazima wote tupate division 1. Na hatuna sababu za mwanafunzi yoyote kupata division 2. Niwaombe sana walimu, akili zetu zote sasa hivi zijikite kwenye division 1. Lazima tukae kwenye shule ambaye tuna ndoto siku moja kumleta mwanafunzi Mtwara Girls. Mwanafunzi atakuja kwa system, na itakuwa ni system kama tunayoiona Kilakala, kama tunayoiona Tabora Girls, kama tunayoiona Ilboru. Leo tumekuwa wa 47 kitaifa, lakini chukua shule ya kwanza mpaka ya 46, katafute shule yenye wanafunzi 440, huwezi kuikuta. Tumekaa juu pale wa 47 tukiwa na wanafunzi 440, Division 1 382, Division 2 50, Division 3 8, ambazo hizo Division 2 na Division 3 kwa form 6 hii zinakwenda kufa zote, zinabaki zinakuwa division ngapi? Na wasifikiri hapa tuna combination moja. Wanaweza kudhani hapa tuna HKL na HGL peke yake. Hapa kuna CBG Mtwara Girls, hapa kuna EGM, hapa kuna HGE, na watu kuna mathematics wakaangalie, kuna watu wana B pale kwenye mathematics, wakaangalie kwenye biology, kwenye chemistry. Kwa hiyo hiyo combination ya ufaulu ya wanafunzi 440 ni combination za art na nini na science. Kwa hiyo wadogo zangu nawaombeni sana. Tunataka mwakani tukisimama hapa panapo majaliwa tuwaambie tulichokisema mwaka jana. Ndio maana tumemleta ndugu yetu hapa wa Faida TV online na tumemleta ndugu yetu hapa wa Azam. Hii ni kumbukumbu, na teknolojia ina tabia ya kuhifadhi. Tutakachofanya, tutaweka ya mwaka jana, tutaweka ya mwaka huu.
Mimi naitwa Mangula Maemba, ni afisa elimu wa manispaa. Katika halmashauri yetu tumekuwa tukifanya vizuri katika taaluma, na hiyo imetokana na jinsi tulivyojipanga. Kwa ujumla kuna mageuzi makubwa sana katika ufundishaji. Tulijiwekea malengo ya kuhama kutoka kwenye GPA ya 1.8 angalau tusogee mbele, na tumeweza kusogea, tumefika kutoka kwenye 1.81 na sasa tumefika 1.8, na ni malengo yetu kwa mwaka huu unaokuja. Tunatarajia tufikie kwenye GPA ya 1.6.
Kwa majina naitwa Sikujua Anangisye, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Mtwara. Shule inaendelea kufanya vizuri mwaka hadi mwaka, lakini ni kutokana na ushirikiano wa viongozi wetu kutoka halmashauri ya manispaa ya Mikindani, tukianza na ushirikiano wa Mwalimu Nyange kwa sababu ametoa mchango mkubwa sana akiwa kama mkurugenzi wa manispaa, na vile vile kutoka katika ofisi ya elimu na hata katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo inasimamia elimu, kwa maana kwamba ofisi ya afisa elimu wa mkoa.
Kwa majina naitwa Grace Ali Kanga, ni mwanafunzi wa kidato cha sita taasisi ya HGL, nasoma shule ya wasichana Mtwara. Kuhusu matokeo ya kidato cha sita, kwanza yametumotivate na ameweza kutupa motisha kwamba sisi mwakani tupambane tuweze kupindua.